Tumesafiri ni takribani zaidi ya kilomita 700 kuipata Singida ilipo au kambi ya Singida. Kwa sasa Singida Fountain Gate FC wanatumia uwanja wa CCM Kirumba na makazi yao ni Mwanza. Sijui ni kwa muda wote au yatakuwa ni makazi ya kudumu. Tuko na Hussein Masanza, afisa habari, unaweza kuita msemaji wa Singida Fountain Gate FC, akiwa hapa Mwanza.
Karibuni sana Mwanza. Karibuni jijini Mwanza. Sisi tumeshaanza kuwa wenyeji huku, tunafanana na Wasukuma sasa hivi.
Mlishakuwa Wasukuma sasa.
Yes, Mwanza tumepokelewa vizuri kusema kweli. Tulivyotangaza tu tunakuja kutumia uwanja wa CCM Kirumba kwa mechi zetu zote zilizobaki za ligi kuu, mapokezi yalianzia hapo. Kwa mpaka sasa tayari tumeshajisikia tuko nyumbani. Watu wa Mwanza ni wakarimu sana na wanatusupport kusema kweli.
Vizuri, mimi nataka tuanzie pale pale kabla haijapoa. Singida Fountain Gate FC baada ya kiu ya muda mrefu jana ameonja ushindi wa goli moja, japo mlikosa pia mkwaju wa penalty, si haba. Pointi tatu zimekuja kwenu. Tuanzie hapo.
Yes, baada ya kukosa ushindi hasa katika mechi za ligi kuu tangu tulivyoshinda mwezi Novemba mwaka 2023, jana tarehe 16 mwezi Machi 2024 ndo tumepata ushindi wetu wa kwanza baada ya kuwafunga Namungo goli 1-0. Mchezo ambao tulikuwa tunaweza tukapata hata goli 3-4. Tutengeneza nafasi nyingi, performance ilikuwa nzuri, wachezaji walikuwa na spirit ya kutosha, na hata matokeo tuliyopata, kila mtu alifika kutazama mechi ile na wale ambao walifuatilia kupitia television walikiri kweli Singida walikuwa na haki ya kupata ushindi na tumeupata ushindi. Ushindi wetu ambao ni muhimu sana kusema ukweli, muhimu kwa sababu tayari watu walishaanza kupata hofu kwamba Singida inakuwaje tena, inakuwa kibonde, kila mtu sasa hivi anajipigia tu. Unaona? Kwa hiyo ni maneno ambayo yalikuwa yameshaanza kuingia vichwani hata kwa mashabiki wetu na kuwavunja moyo, lakini tuliwakumbusha kwamba tembo hata akonde vipi hawezi kuwa kama swala au mbuzi. Kwa hiyo tulionyesha ubora wetu jana na uone ubora wa timu yetu na uone namna ambavyo tulikuwa tunacheza kwa umakini sana na hii ligi. Ligi ni mchezo wa mahesabu. Tulikuwa nafasi ya 11 kabla hatujacheza jana kama sikosei, kama sio nafasi ya 12. Lakini baada ya ushindi dhidi ya Namungo tukatoka kule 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 kwenye nafasi za chini kule, tukapanda mpaka sasa hivi ninavyozungumza na wewe tuko nafasi ya 7, na hiyo ni nafasi kubwa sana kwa sasa hivi. Ligi na ushindani inakimbia sana na sisi tulikosa ushindi muda mrefu, lakini mechi moja tu imetufanya tumeenda mpaka nafasi ya 7. Yes.
Kila moja pale chini anaizungumzia zaidi nafasi ya 4. Naitaka nafasi ya 4, iko wazi, iko wazi. Kwenu nyie pia mnahitaji hiyo nafasi?
Nafasi ya 4 ni nafasi ambayo sijui wengine wana malengo gani, labda wanaona ufahari tu kwamba nafasi ya 4, nafasi ya 4, lakini kwa Singida ambayo tayari tulishamaliza ligi msimu uliopita kwenye nafasi hiyo, tukapata nafasi ya kwenda kuiwakilisha nchi yetu kimataifa kwa mara ya kwanza, tunajua umuhimu wa nafasi ya 4. Kwa hiyo tunaposema tunataka top 4, maana yake tunajua tuna jukumu pia la kuisaidia nchi yetu kwenda kuiwakilisha kimataifa katika michuano ya kimataifa ya CAF. Kwa sisi tunaitaka nafasi ya 4 kimkakati, na bado malengo yetu hayajabadilika. Bado tunahitaji kumaliza ligi kwenye top 4 ili tuwe miongoni mwa timu ambazo zinapata zile tiketi 4 za kuiwakilisha nchi ya kimataifa katika msimu unaofuata. So bado malengo hayajabadilika ndugu yangu. Hao wakina KMC, wakina Coastal Union wanatamani tu hiyo nafasi, lakini hata nauli sidhani kama wanayo ya kwenda kucheza kimataifa. Wajue kuna wajibu, wasitamani tu, kuna wajibu pia wa kupata hiyo nafasi ya 4. So sisi kama
Na hapo hapo uliposema, unajua tuna experience, iko timu moja ambayo ilishapata hiyo fursa lakini ilishindwa kusafiri, ila haikuwa kwa Singida.
Kabisa, ndio hicho ninachokisema, ilikuwa Biashara United.
Umeitaja kabisa.
Vitu viko kwenye record, hamna haja ya kuficha ficha. Biashara United walitaka kumaliza top 4, wakashindana, wakajitutumua, wakapata. Lakini ikafikia sasa mnatakiwa muende sasa kimasomaso kuiwakilisha nchi kimataifa, bendera ya Tanzania hiyo hapo, support ya serikali hiyo hapo, haya nendeni. Oh, wakaingilia huko akatokea huko, baadaye wakaja wakatoa taarifa hatuna nauli. Sasa ndio vitu ambavyo hata ndugu zangu KMC wakina Chukuchuku na wauliza tu wamejiandaa, wakitaka top 4 Coastal Union, watu wa Baikoko kule, watu waende kucheza Baikoko ndugu yangu, kule ni football kweli kweli. Lazima iwe na maandalizi ya kutosha, kuwe na hii sio utani, ni serious kabisa. Lazima kuwe na utayari wa kifedha pia, kwa sababu ni michuano ambayo unapoenda kushiriki kwa mara ya kwanza katika hizi hatua za awali unatumia sana gharama zako bila kupata fungu lolote kutoka CAF. Lakini labda ukisha advance hatua za mbele unapata fungu. So lazima uwe na uwezo wa kiuchumi, uwe umejiimarisha na uwe umejiandaa kweli kweli. Kwa Singida hatuna shaka, mipango yetu tunao tangu msimu uliopita baada ya kushiriki, na tumetaka tena msimu huu. Tumelega tu hapa katikati, lakini bado tunaiona tukiangalia ligi inavyoenda, michezo ambayo tumebaki nayo, Bado tuna nafasi ya kufanya vizuri na kufika top 4 na kwenda kuwakilisha nchi yetu kimataifa.
Mlivunja benchi lote la ufundi ambalo lilikuwa wanaongozwa kocha Thabo ambaye naye mlimwamini kabla ya hapo alikuwa ni kocha msaidizi. Ilikuwaje mkamwamini kocha Jamhuri Julio Alberto?
Kabla sijajibu hilo swali, simeona faida ya kufanya maamuzi ambayo tumeyafanya. Tumevunja benchi la ufundi, tumeanza kupata ushindi. Hiyo maana yake ni nini? Maana yake ni kwamba ilifikia hatua tulilazimika kufanya maamuzi magumu kwa maslahi mapana ya timu yetu. Kocha Thabo Senong, raia wa Afrika ya Kusini, ambaye tulimwamini kuwa kocha mkuu wa kikosi chetu pamoja na benchi lake la ufundi lililopita. Tunawashukuru kwanza kwa mchango mkubwa ambao walitoa kwa timu yetu. Umeona tuliwakabidhi timu tangu tukiwa Zanzibar katika michuano ya mashindano ya Mapinduzi, tukafika hatua ya nusu fainali kwa jitihada zao, lakini pia tunafahamu sisi tumekaa nao kwa muda wote ambao tulikuwa nao, walisaidia sana timu kwa namna moja ama nyingine. Ni miongoni mwa makocha wazuri sana na lakini nafikiri ilifikia hatua sasa mbinu mbadala, maana mpira unavyoenda, mimi ninavyoelewa, walimu saa nyingine wanakuwa na mbinu zao, lakini wakijaribu mbinu zote zikashindwa kuzaa matunda, haiwafanyi kuwa walimu wabaya, bali wameshindwa kuisaidia timu kwa njia mbadala. So tukafikiri kama uongozi wa timu, bodi ya wakurugenzi, lakini pia management kwa ujumla, tukafanya tafakari, tukasema hapana, hawa walimu kama tumeenda michezo minne mitano hawajapata matokeo yoyote ya ushindi kwa timu yetu, na Singida haijazoeleka hivyo. Haijazoeleka Singida kucheza mechi tatu bila ushindi. Kwa hiyo zilienda mpaka tano, tukaona hapana, hapana, hii ni hatari, na ligi ilivyo na ushindani, watu wanavyoendelea kuchukua nafasi hivi inatuweka katika hatari ya kuwezekana hata kucheza playoff. So tukasema lazima tuchukue maamuzi ya kuvunja benchi zima la ufundi, si kama huko nyuma tena. Hii ni rekodi kwa timu yetu. Huko nyuma ilikuwa tukipata shida kidogo tunabadilisha mwalimu, benchi linabaki vile vile. Lakini safari hii tukasema hapana, tutoe benchi lote la ufundi, tuanze upya, tumlete kocha ambaye atakuja na sura mpya katika benchi la ufundi ili tujaribu mawazo mapya. Na alhamdulillah tunamshukuru Mungu, miongoni mwa makocha ambao tuliwafikia, kwanza tulimfikia kocha Mgunda. Mgunda ni miongoni mwa makocha ambao walikuwa kwenye rada zetu.
Guardiola Mnene.
Guardiola Mnene, mtu hatari sana, miongoni mwa makocha bora sana wazawa. Mazungumzo yalienda, lakini kocha Jamhuri Kiwelu pia Julio naye alikuwa katika rada zetu. Kwa bahati nzuri tukamnasa Julio, Mgunda ilishindikana. Kwa hiyo umeona baada ya kuleta sura mpya na uzuri wa kocha Julio, master kabisa, ni mtu anaifahamu ligi hii kuliko kocha mwingine yoyote mzawa. Amefundisha kwa muda mrefu, anajua fitina zake, anajua namna ya kucheza mechi za ushindi na ana mbinu nyingi za kuweza kutafuta ushindi. Kwa hiyo mimi nasema ni maamuzi sahihi ambayo tuliyafanya na yameanza kutulipa mapema sana, na tumemkabidhi ajenda 10. Hizi tunaziita ajenda 10 za Julio. Ni ajenda kwa maana ya tumebakiza mechi 10 kumaliza ligi kuu, na Julio anakuja kufanya kazi akiwa na mechi 10 mkononi. Kwa hiyo tukasema hii ni kampeni maalum ya kocha wetu mpya, ajenda 10, na ajenda ya kwanza tayari tumeshaianza jana dhidi ya Namungo tukapata ushindi. Kwa hiyo ajenda imetendewa haki kikamilifu. Tunaenda kujiandaa na ajenda ya pili na ajenda nyingine zilizobaki 9 zote kwa ujumla, ili kuhakikisha kwamba tunakuwa katika nafasi nzuri na tunaenda kumaliza katika malengo ambayo tulijiwekea.
Wachezaji ni wale wale. Nimemuona Kiombo yule yule, kina Francis Kazadi wale wale. Kipi ambacho Jamhuri Julio Kiwelu ambacho amekiinject kwenye kikosi mpaka sasa ambacho kimeleta vibe ambalo jana amecheza kwa kiwango kikubwa sana?
Kocha Jamhuri Kiwelu tangu tulivyomkabidhi timu, kwa sababu jana ndo ameanza mechi yake ya kwanza, lakini tulimkabidhi timu kabla hata mechi ya Simba. Tulimuita kambini, tukamkabidhi wachezaji wako ni hawa. Akaja na sura mpya za benchi la ufundi, akasema na mimi ambao nitashirikiana nao kwenye kazi hii ni hawa. Kwa tayari kwa kuna mazingira, lakini tukasema tu kwa sababu amekuja, tupo katika maandalizi ya mwisho alishafanyika ya mechi ya Simba, atabaki kwa mtazamaji kisha ataianza kazi katika mechi ya Namungo. Kwa tayari kocha alifika akatazama listi ya wachezaji, na uzuri wa kocha Julio, ndio maana nikasema ni miongoni mwa makocha bora sana wazawa. Kabla hata hajapewa project, tayari ni mtu ambaye alikuwa anaifuatilia Singida. Anaifahamu vizuri Singida kiufundi. Kwa hiyo mwenyewe alisema nilisikitika kuona kwa nini timu inakosa matokeo wakati na wachezaji wazuri. Ukitazama kuanzia golini wakina Beno Kakolanya ni national team goalkeeper, top top quality. Unaelewa? Kina Abdulmajid Mangalo hawa, kina BMS Kano, kina Kagoma, unaelewa? Ukiangalia squad yetu kwa mchezaji mmoja mmoja ni top top quality kuliko vilabu vingi kwa Tanzania. So alikuwa anashangaa timu inakosaje matokeo na quality ya namna hii. Kocha kwanza alichokifanya katika assignment yake ya kwanza ni kuwauliza wachezaji, nyie mna shida gani? Nakumbuka katika kikao ambacho tulikaa na kocha Julio, cha kikao cha kwanza, Sisi management pamoja na kocha kwa ajili ya kumtambulisha kwa wachezaji. Swali la kwanza lilowauliza wachezaji, nyinyi mna shida gani?
Niambieni, maana sioni kwa nini.
Hebu niambie, nyinyi mna shida, ongeeni hapa kwa uwazi. Shida ni nini? Kwa nini mnacheza kama mnalazimishwa? Unaelewa? Yaani timu ilikuwa inacheza kana kwamba haina motivation.
Yaani baada dakika 90 ziishe.
Timu inacheza kumaliza dakika 90, yani wanajua tu dakika 90 zikiisha matokeo yatakayokuja potelea mbali. Palikuwa hakuna hali ya kupambana. Kwa kocha swali lake la kwanza waliuliza mna shida gani? Kwa sababu mimi najua ubora mnao. Nyinyi ni wachezaji ambao mmecheza vilabu vikubwa, ni wachezaji ambao hii timu imekuwa nayo kwa muda mrefu, sio wachezaji wageni nyie. Mnajua timu inataka nini, falsafa ya timu ikoje, shida yenu ni nini? Ingekuwa ni wageni tukasema labda hamjazoeana. Nyinyi mna shida gani? Kwa nini mnainyima timu matokeo? Mmetumwa mje kuishusha hii timu?
Kocha Julio akawauliza mmetumwa nini nyinyi?
Na Julio unamjua.
Ah, sana. Afichagi.
Julio sio mtu wa kona kona. Julio amenyoka namna hii.
Amenyoka sana.
Yes. Kwa hiyo aliwauliza maswali kutaka majibu. Na bahati nzuri wachezaji hawakuwa na majibu ya moja kwa moja. Lakini nafikiri ndio hicho kilichokosekana kwenye timu. Mtu wa kuuliza maswali ili waweze kutoa majibu na wafanye kazi. So kikao kilikuwa ni kikao chanya na kilianza kuibua hisia mpya na akili mpya ndani ya timu kwamba sasa kumekucha, tumekuja katika utawala mpya. Huyu kocha amekuja na maswali namna hii, anataka majibu. So ilikuwa ni kikao kizuri, lakini kujibu swali lako, kitu gani ambacho kocha amekifanya au anakifanya sasa hivi mpaka timu inaonyesha spirit ya hali ya juu kupambana. Ukitazama mechi yetu ya Simba kipindi cha pili, performance ilikuwa top level. Yani
Hapo kwenye kipindi cha pili cha Simba, mimi nadhani majibu ya kikao yalianzia pale. Labda ushindi pia wa mechi iliyopita pengine ulianzia kipindi cha pili cha game ya Simba.
Naweza nikasema hivyo kwa sababu tayari kocha ilikuwa ni timu yake, tayari alishazungumza na wachezaji, washafahamu tuna kocha mpya, tuna falsafa mpya. So nadhani kazi ilianza pale, lakini kazi imeanza kwa ajenda ya kwanza mechi ya Namungo. Ila kwa Simba kipindi cha pili ukitazama vizuri, kwanza Simba wanatakiwa wamshukuru sana, ikiwezekana wamuongezee mshahara golikipa wao Ayub Lakred.
Yes.
Alifanya kazi kubwa sana, aliokoa magoli takriban 4 ya Singida 1v1.
Ambao ni 1v1.
Kama asingekuwa kipa mzuri, maana mimi naongea football kaka.
Yeah.
Kama asingekuwa kipa mzuri, maana yake ile mechi tulikuwa tunafanya comeback na tunashinda pale katika uwanja wa Azam Complex. So kipindi cha pili timu ilichangamka, ile spirit ilikuwa kubwa sana, lakini ndio hivyo tayari Simba walitumia nafasi mapema kipindi cha kwanza wakapata matokeo, tukaishia 3-1. Ni matokeo mabaya, lakini watu wali appreciate wakasema sasa Singida imeanza kucheza. Walioanza kuona mabadiliko, imeamka.
Imeamka hiyo.
Lakini ili kuonesha kwamba sio mechi ya kukamia wala sio nguvu ya soda, mechi ya Namungo ndio ikaja kutoa majibu kamili. Spirit ambayo tulianza nayo katika mechi ya Simba kipindi cha pili ndio spirit ambayo tulianza nayo dakika ya kwanza mpaka dakika ya mwisho katika mchezo wetu dhidi ya Namungo. Wachezaji walipambana dakika zote 90. Hicho ndio kitu ambacho tulikikosa kwenye timu yetu katika mechi kadhaa zilizopita, na kikubwa Julio ni mtu ambaye ameleta hamasa ndani ya timu. Yaani ukiachana na mbinu za kufundisha, ana hamasa kubwa sana kwa wachezaji. Ni kocha ambaye ana kwanza kachangamka. Unajua kocha akiwa amechangamka, wazungu wanasema the speed of the boss is the speed of the team. Yaani boss anapokuwa anaenda hivi na wale wanaomfuata wote wanaenda na speed yake.
Ukilegeza na wao
Ukilegeza nao wanalegeza. Kwa hiyo kocha wetu Julio amekuja na speed ya hatari, amekuja na hamasa ya kutosha, amewachangamsha sana wachezaji wetu na kuwaonesha kwamba nyie mnaweza kufanya hii kazi, nendeni mkafanye kazi, tusiangushane. Kwa hiyo nadhani ni spirit nzuri ambayo imeingia ndani ya kikosi, na sasa hivi watu wategemee kuona spirit ikiongezeka kila siku, kila siku spirit inaendelea kuongezeka.
vizuri. Kuondokewa kwa baadhi ya wachezaji kwenye squad yenu inaweza ikawa pia ni moja ya factor ambayo ilifanya mkayumba hapo katikati kwenye games zilizopita.
Hapana, mimi sikubaliani na hiyo kwa sababu mimi niko na timu muda wote. Watu wanasema kuondokewa kwa wachezaji pengine kulisababisha timu ikashindwa kuperform. Hiyo ni kutafuta sababu ya kujificha kwenye hali ya kutokufanya kazi vizuri. Ukitazama kikosi chetu kilichobaki, ukitazama wachezaji wale ambao wameondoka dirisha dogo, ni wachezaji ambao walikuja dirisha kubwa. Yaani walikuja muda mfupi na wakaondoka ndani ya muda mfupi. Unaelewa, wakina Maruf Shakei, wakina Elvis Rupia, kina nani Morris Chuku, Duke Abuya.
Unamaanisha walikuta timu ambayo ilipambana na ikawa bado ipo.
Yaani walikuta timu ambayo hawa wachezaji hawa ambao hawa ndo waliifikisha timu top 4 msimu uliopita, ndo walipeleka timu kimataifa. Kwa hiyo hawa walikuja baadaye kuongeza ubora kwenye quality, lakini tayari quality ilikuwepo. Kwa hiyo ukiniambia hawa waliondoka ndo timu ikayumba, mimi nakuwa sielewi, kwa sababu mimi naona timu ilikuwa inafanya nini kabla ya uwepo wao, na nimeona timu ilifanya nini wakati wakiwepo. Tena Tena kwa takwimu, labda watu wanaangalia tu mechi za Mapinduzi Cup ndo wanaanza kusema ah, bwana wale waliondoka hatari. Kaka, sisi tumeanza ligi kuu, mechi ya kwanza sare, hawa wote walikuwepo. Mechi ya pili sare, hawa wote walikuwepo. Mechi ya tatu tumefungwa, hawa wote walikuwepo. Katika msimu ambao tulianza vibaya, licha ya kwamba tulikuwa tuna quality nzuri, ni msimu huu, na hawa walikuwepo. Kwa hiyo kusema wale ndo walikuwa wanasababisha timu inapata matokeo si kweli, labda kwa Mapinduzi, lakini hawa hawa ambao tuko nao ndio hawa hawa ambao wameisaidia timu msimu uliopita na ndo hawa hawa wanaenda kufanya wonders tena kwa mara nyingine. Ilikuwa ni kukumbushwa tu, hey, nyie ndio ambao mmekuwa mgongo wa hii timu, uti wa mgongo wa hii timu. Haya maneno ya kusema wale waliondoka. Kwa hiyo tunathamini mchango wao, walikuwa na wachezaji wazuri sana, tuliwasajili na ndio maana tumewauza kwa gharama nzuri, kwa sababu ni wachezaji ambao wana quality nzuri, lakini hawakuwa tegemeo pekee la timu yetu.
Timu yako imetoa mapumziko baada ya kupisha hii michuano ya kimataifa ya timu za taifa. Hamuoni kama mnamshika shati kocha Jamhuri Julio Kihwelo kwenye kuendeleza hichi ambacho amekianzisha kwenye timu kwa kuwapa mapumziko ya siku 7 wachezaji?
Kaka, nikwambie tu, baada ya mechi yetu dhidi ya Namungo jana, kocha aliwaita wachezaji tukakaa nao kwa pamoja. Mliona tulipost dina baada ya dina kati ya uongozi na wachezaji pamoja na benchi la ufundi, Julio ndo kocha mwenyewe aliyetoa ruhusa ya wachezaji na alisema, mimi tungepata sare mechi ya leo au tungefungwa tena mechi ya leo, hakuna ambaye angeenda mapumziko.
Unaenda kupumzika nini?
Unaenda kupumzika nini? Si ndio? Lakini kwa performance iliyoonyeshwa, kwa utayari wa wachezaji walioonyesha, akasema hii inawapa kama zawadi, mkaonane na familia zenu, mkamalize mambo yenu. Tukija kambini hapa sasa ni kazi kazi. Na uzuri muda upo wa kutosha, kwa sababu tuna takriban mwezi mzima wa kupumzika, kupisha kalenda ya FIFA. Yeye ametoa wiki moja ili wakirudi wasilaumiane, kwa sababu itakuwa ni kazi kazi, na Julio unamjua mpaka ameamua kuchagua kambi maalum kwenda kujificha huko pembezoni mwa jiji la Dar es Salaam. Mwenyewe akwambia nataka sehemu kwenye mchanga. Sasa ogopa kocha anapokuambia nataka kwenye mchanga, mchanga wa ufukweni.
Nataka nitoe timu.
So taarifa ni kwamba yes, kocha Julio ametoa mapumziko ya wiki moja kwa wachezaji wote kupumzika, maana tujapumzika muda mrefu. Pumzika kwa wiki moja, kisha watarejea kambini katika kambi maalum ambayo tunaiweka kule jijini Dar es Salaam, nje kidogo mwa jiji la Dar es Salaam. Kambi ya takriban wiki 2.5. Kambi hiyo itakuwa ni kambi maalum ya kocha kujiandaa kwa ajili ya ajenda inayofuata, ajenda namba 2, lakini pia kujiandaa mechi zote ambazo zimebaki za kumalizia ligi pamoja na michuano mingine. So ni kipindi ambacho kocha atapata muda wa kutosha kukaa na wachezaji, kuwafahamu vizuri, kuingiza sasa mifumo yake na kuhakikisha kwamba timu inaporejea inakuwa tayari. Sasa kama Julio amekuja amekaa na timu siku 3 4, imeanza kuonekana, kwa sababu wachezaji wetu sio kama hawana uwezo, wana quality kubwa, walikuwa wanakosa ile push tu ya benchi la ufundi. Kwa hiyo Julio alichokifanya ni ile push ndogo na imeleta matokeo haya. Vipi akikaa nao wiki 2 wiki 3 kuwa train kwa ajili ya mechi zinazofuata?
Tegemee makubwa.
Tutegemee makubwa, yes.
Neno lako la mwisho kwa mashabiki na wapenzi wa timu ya Singida Fountain Gate FC.
Kwanza kwa niaba ya uongozi wa klabu ya Singida Fountain Gate, bodi na management pamoja na wachezaji wetu wote, tunawashukuru mashabiki wa jijini Mwanza pamoja na wakazi wote wanaopenda soka, wanaoipenda timu yetu kwa mapokezi mazuri. Wametupokea vizuri sana hapa Mwanza, tunajisikia tuko nyumbani. Wamekuwa wakituonesha support. Tuna bahati mbaya tulifika Mwanza tukacheza mechi 2 za ligi kuu hatujapata matokeo, tukajisikia vibaya, tukaanza kuhisi kwamba Mwanza wasije wakadhani tumewaletea vilio badala ya furaha katika jiji la Mwanza. Lakini tunawaahidi na tumeshaanza kufanyia kazi, wameona tumeanza kupata matokeo mazuri na huu utakuwa ndo mwendelezo. Kwa hiyo tunawashukuru sana kwa kutukaribisha, tunawashukuru kwa support ambao wanatupatia wana Mwanza na tunawapenda sana. Wanaanza kutushawishi kwa namna ambavyo wametuonesha upendo na ushirikiano katika hali zote, kipindi tunapoteza na sasa hivi tumeanza kupata matokeo. Wanaanza kutushawishi, wana Mwanza mnaanza kutushawishi ikiwezekana kuhamia hapa moja kwa moja, sijui maana ni jiji zuri, ni jiji ambalo lina watu wengi wanapenda mpira na sisi tunapenda watu ambao wanapenda mpira na support timu yetu. Tutayazungumza huko baadaye, lakini kipekee tunawashukuru sana mashabiki na wadau wa soka hapa jijini Mwanza kwa mapokezi makubwa ya timu yetu ya Singida Fountain Gate, na tunawaahidi tutaendelea kuwafurahisha. Tumeshaanza kuonesha tunataka kuwapa furaha na sio kilio. Tunataka tuwape furaha wana Mwanza, wafurahi kila timu yetu inapocheza. Kwa hiyo niwakaribishe kwenye mechi zetu zote. Mechi inayofuata tunacheza na Yanga hapa mwezi April. Tunawakaribisha sana wana Mwanza waje waisupport timu yetu, waje waishangilie timu yetu, na insha Allah katika ajenda namba 2 ya zile ajenda 10 za kocha Julio, ajenda namba 2 tunacheza na Yanga, na kocha Julio mnamjua shughuli yake, Anaga shughuli ndogo na anapenda kweli kweli mechi kubwa. Kwa hiyo mkija kuishangilia timu yetu mkaipa sapoti na mkawashabikia, kuwapa nguvu wachezaji wetu, bila shaka tunaweza tukapata ushindi katika agenda ya pili. Yeye kocha amesema hataki kufeli katika agenda yoyote. Kwa hiyo tuende tukamuunge mkono kocha wetu, tuunge mkono wachezaji wetu, tuunge mkono timu yetu na tufurahi ushindi kwa pamoja. Asante sana.